Mkurugenzi wa shule za Hazina International Schools zilizopo Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wazazi na walezi nafasi za masomo kwa watoto katika muhula wa masomo wa mwaka 2021-2022. Mkurugenzi anawatangazia nafasi za nursery darasa la kwanza na nafasi za kuhamia kwa watoto wa darasa la pili hadi darasa la sita zipo. Hazina International Schools kitaaluma zinafanya vizuri sana kuanzia kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Mzazi, fanya uamuzi sasa wa kumleta mwanao katika shule bora. Nafasi ni chache. Shule za Hazina zina mazingira bora kabisa kwa elimu ya mtoto wako. Huduma atakazopata mwanao ni pamoja na usafiri, chakula na elimu iliyo bora kabisa. Mzazi, mlezi, acha kuhangaika kipindi hiki kumtafutia mwanao shule, mlete Hazina International School. Kumbuka, urithi bora na sahihi kwa mwanao ni elimu bora na sio bora elimu. Hazina Schools ndiyo chaguo sahihi kwa mwanao katika hazina ya elimu. Wanapatikana Magomeni Moroko, njia panda kuelekea Sinza na Bunju A. Jumatatu hadi Jumamosi interview itakuwepo. Pia mabweni yapo. Kwa mawasiliano piga simu 0716 999 822 na 0719 60 00 05.
Maarufu kama Dula Okocha, ambaye ni kiongozi wa timu ya SELEM VIEW.
Mmejiandaje kwa ajili ya mchezo wa Simba Sports?
Mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, alhamdulillah rabbil alamin. Kesho tunacheza mchezo wetu wa pili kwa sababu jana tulicheza mchezo wetu wa kwanza na tukapata draw. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho inshallah.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo ni kubwa kwa Tanzania bara sasa hivi katika ligi kuu iko nafasi ya pili. Ukiangalia mchezo wenu wa jana mmepoteza. Vipi mmejiandaa kwenda kuwakabiliana nao?
Tumejiandaa vizuri na hilo wachezaji pamoja na benchi la ufundi tunajua kwamba Simba kwa Tanzania hii ni timu kubwa. Kwa hiyo kama walivyozungumza wao na sisi tunawaheshimu, tukijua kwamba tunaenda kucheza na watu ambao wako vizuri na katika ligi wako mtu wa pili na pia kwa katika mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo timu tumejiandaa vizuri na mpaka leo asubuhi wachezaji tayari walikwenda kufanya recover, kwa hiyo tuko vizuri. Kikosi chetu ni kile kile, kipo kikosi cha kwanza, kiko kikosi cha pili na cha kwanza, lakini kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mwalimu ndo anajua niingize kikosi cha kwanza ama kikosi cha pili, lakini sisi vile vile tuko katika kugombania hili kombe au kugombania nafasi ya kwanza katika ligi hii. Kwa hiyo tutegemee kuona kikosi chetu cha kwanza, hatutokuwa na kikosi cha pili.